Ziwa halipumziki. Kwa hiyo bora wangelitoa tu nyavu na lingi ikabaki nani vipi.
Lakini kuna fursa tena ilitoka kwa vijana kwa hizi nyavu walizozileta, wakasema kwamba wanatoa mikopo baada ya ziwa kufungwa na nyie ni bodaboda. Mnaonaje kama mkitengeneza kikundi na mkichukua hizo nyavu kwa ajili ya kuwa mnavua mkachukua mkopo? Maana wanasema kwamba ni unalipa kidogo kidogo, si haraka haraka. Huoni kama itawasaidia sana kwa upande wa bodaboda nyie?
Inaweza kweli ikawa ni kutusaidia, lakini hatuna ule uzoefu wa kuingia maji kuvua, kuja kugombana labda na ile mikiki mikiki ya mawimbi, hatuna ule uzoefu. Ndio maana hatujaweza kuchukua hiyo mikopo. Ila tungekuwa tuna huo uzoefu tungeweza kuchukua, ila kwa kuwa hatuna hatuwezi kuchukua kwa sababu tushazoea kazi ni bodaboda. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua mkopo labda walioleta serikali. Tushazoea bodaboda, kwa hiyo tayari maisha yetu ni bodaboda, labda kwa baadaye tutakapoona tubadilishe kazi.
Asante. Unaiomba nini serikali?
Mimi nilikuwa naomba kama hapo kwenye miezi mitatu angetupunguzia kidogo tungepata nafuu, kwa sababu kutokana na hali yenyewe unakuta mtu unaanzia asubuhi mpaka jioni hela ya bosi hujapata, kama wengine wenye mikataba unakuta hujapata hata ile hela ya kusema kwamba ni mkataba, labda ule una familia umechukua mkataba, sasa unasaidiaje familia yako na umechukua ni mkataba. Kwa hiyo hela ya bosi hujapata bado, hela ya kula. Kwa hiyo unajikuta kwa umefunga ziwa, kwa hiyo mambo yote yanakuwa yamesimama, mzunguko. Yaani Kigoma mjini yote imezunguka, yaani hakuna mzunguko. Mwisho saa 3 kutembea. Sasa ukikuta hiyo saa 3 unanyang'anywa vitu. Kwa hiyo unajikuta unakaa nyumbani mapema kutokana ulinde uhai wako wewe binadamu.
Asante.
Safi kabisa, namshukuru Mungu mema, kama unavyoona jua linawaka hadi mfukoni.
Au sio? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Felix Shedrack au ukipenda niite MC Felix au kaka wa kilo.
Au sio?
Yeah.
Asante kaka Wakio. Na napenda kukuuliza kitu kimoja, ni athara gani umeipata baada ya serikali kutamka kwamba ziwa lifungwe kwa takribani ya miezi mitatu?
Kwanza hasara ni kubwa sana, kuzungumzia ni hususa wakati kwenye upande wa familia tunapata athari kubwa kwa sababu kipato kinakuwa hakipo, yani hata kula inakuwa ni changamoto. Alafu isitoshe kwenye kazi zetu kama hizi za bodaboda, 90% ya wakazi wengi wa Kigoma tunategemea ni ziwani. Sasa wanapofunga ziwa ambapo hujatuwekea miundombinu sahihi za vipi tufanye wakati huo wa miezi mitatu, wakati ziwa limefungwa, inakuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kazi zinakuwa haziendi. Kama hivi mfano hapa tumekaa kuanzia asubuhi mpaka muda huu sijapata abiria hata mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu ya kufunga nini ziwa.
Lakini pia serikali ilitoa promotion ya vijana kama nyie bodaboda mngejikita katika kundi moja na kuchukua hizi nyavu walizozileta kwa mkopo. Huoni kama ingewasaidia sana baada ya kufunga ziwa na nyie mkatana na bodaboda?
Asante sana, hilo ni swali nzuri, lakini serikali kuna kitu kimoja ilibidi iangalie. Kawaida kwanza unapotoa kitu chochote, si ndio? Mfano labda wewe umegombea uongozi na ule uongozi hauna weledi nao, kinachotakiwa wewe upewe semina jinsi gani ambavyo unaweza ukafuatilia uongozi. Mfano labda mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi wa maendeleo ya vijana. Kabla ya kuwa kiongozi rasmi lazima nitapewa semina, kwamba semina elekezi kwamba ili ulete maendeleo kwa vijana wenzako inabidi ufanye 1, 2, 3, si ndio? Lakini sisi tumeletewa hii nani nini inaitwaje hiyo vizimba.
Vizimba.
Tumeletewa vizimba, lakini hatujapewa semina namna gani tunaweza tukatunza samaki. Hatujapewa semina kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukasilisha au na kufanya mambo mengine kuhusiana na hivyo vizimba.
Asante. Baada ya kumsikia kaka hapa anasema kwamba changamoto ya kuto kuchukua hiyo mikopo ya kumiliki hivyo vizimba ni semina. Niombe serikali izungumze na vijana, iwape semina ili waweze kuchukua hiyo mikopo na kuweza kufanya hivyo vizimba. Lakini pia wanasema kwamba baada ya ziwa kufungwa kwao imekuwa ni changamoto sana kwa upande wa bodaboda. Kama unavyojua hasa kata hii ya Kibirizi inategemea sana ziwa. Kwa hiyo bodaboda wao wanapata pesa zao kupitia wafanyabiashara, wanaenda wanasaidiana. Mfanyabiashara akinunua biashara zake anachukua bodaboda na wao wanapata kuingiza. Lakini baada ya ziwa kufungwa imekuwa hali ni ngumu kwao. Bado tunaendelea kuongea naye, tutasikia mengi kutoka kwake.
Na kitu kingine ambacho niiombe serikali na hususan mbunge wetu wa Kigoma mjini aangalie kwa jicho la tatu kwamba wakazi wengi wa Kigoma tunategemea ziwa, na kama tunategemea ziwa na ziwa limefungwa, mambo mengi hayaendi.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa na mtafaruku mkubwa katika mkoa wetu wa Kigoma, hususan ikiwemo wizi, mauaji ya hapa na pale. Hiyo yote ni kwa sababu ya hali. Kweli hii ni tunaweza tukasema kwa mazingira tuliyozoea ni kilimia, lakini pamoja na kwamba ni kilimia, tumeshazoea at least tukose, ila vipi vinaenda wapi? Majini. Unaona? Kwa sasa hapa ufungaji wa ziwa wanatusababishia athari kubwa sana, hususa watoto wetu, wazazi wetu, Na hata ndugu zetu baadhi wanapata changamoto nyingi ikiwemo za kuuawa, na kama sasa hivi inabidi mtu unafanya kazi au labda unatembea matembezi yako, hata kama una matembezi ya lazima, inalazimika saa 12 uwepo nyumbani kulingana na changamoto. Kwa hiyo serikali iangalie na upande wa pili. Kwa sababu gani? Leo hii hadi vyombo vya usalama vinakuja kutukamata, ambapo tunakuwa hatuna hatia, tunakisiwa kwamba ni wezi. Kwa hiyo serikali ichukue njia madhubuti za kuweza kugundua wahalifu ni wakina nani na ambao sio wahalifu, maana tunakamatwa sisi ambao tumo na ambao hawamo pia tunakamatwa.
Asante.